Hey, mambo vipi? Kwa majina anaitwa Abi Baba na leo A.K Mzalendo TV kama jinsi tulivyokuwa tunatangaza kwenye mitandao yetu ya Instagram, YouTube na mambo yote, ni leo ndo ina happen. Na leo tunakuja hapa kutambulisha tournament yetu ambayo tuliandaa hapa kwetu Fort Worth ya wa African. Na hivyo na leo ni siku ya kupanga zile grupe zetu, I mean team. Tutazipanga timu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya nane. So na ligi yetu inaitwa Longhorn Tournament. Kama jinsi mlivyosikia kwenye mitandao, niko na mwenzangu hapa atajitambulisha mwenyewe, alafu tutaenda moja baada ya moja. So ningemkaribisha mwenzangu naye ajitambulishe, anaitwa nani na awaambie kitu gani tunakileta mbele yenu.
Yes, hello. My name is Samuel. I'm the captain for Ballers in Christ. I'm going to be here introducing all the 8 teams for the Longhorn tournament, and my friend here is going to lead me in it.
Yeah, kabla hatujaanza kupanga timu zetu, tunaomba ndugu wapenzi watazamaji wa A.K Mzalendo TV na watu wote wanaoishi Fort Worth Texas, Houston, Dallas, yani Texas mzima, tunaomba mkaribie kwenye mechi zetu ambazo zitakwenda kuanza tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka huu, na tunawaomba kabisa, kwa sababu mechi bila mashabiki itakuwa inapooza sana, lakini kwa sababu tunaamini Fort Worth kuna watu wengi na wanaopenda mpira sana, tutaomba mfike siku hiyo na tunakwenda kuanza kupanga timu zetu. Hii ni poti ambayo iko kwenye timu inaenea timu 8 na tutakwenda kuogota moja baada ya moja, na tukiogota moja tunapanga na timu nyingine, timu B na timu A. So I mean group A na group B. Kwa hiyo tutakwenda kuzipanga kama jinsi inavyotakiwa kupangwa timu, hatupendelei na msione ya kwamba tunapanga na timu hii eti ya kwamba wametupendelea. Hapana, hii ndo kawaida ya kupanga timu kwenye ma group.
Yes, for the first choice in Group A, the first team, none other than Ballers in Christ FC.
Okay. What group is that?
Group A.
So hiyo ni group 1, group A. Naenda kuchagua timu ambayo mimi naenda kuchagua timu ambayo nitapanga kwenye group B. Kwa hiyo naenda kuokota, alafu nitafungua. Nyie kama wapenzi watazamaji mtatuangalilia huko na sisi tutasoma hapa timu ambayo itakwenda kwenye group B. Hii timu inaitwa Sharp Keys.
FC Sharp Keys.
Hii ni Sharp Keys itaenda kwenye group B. Hivyo bado tunaendelea.
The second choice for Group A is going to be none other than
Ku group A Endeleeni kutuangalia ndugu zangu, kwa sababu hapa tunapanga matimu bana. Si unajua tena.
Eagle Norris FC from Dallas.
Waonyeshe, show them, you just read by you show them.
Here you go, sir.
Hiyo ni Eagle inaenda kwenye group A. Nitakwenda kuchukua timu ya pili ambayo itakwenda kwenye group B na ukota kama hivi, alafu nitawaonesha. Oh, group ya pili ambayo inakwenda kwenye timu B inaitwa Young Star. Hii Young Star bana inatoka Missouri, nayo itaenjoy, itajiunga na sisi kwenye ligi yetu. Young Star, Young Star iko kwenye group B. Tunaendelea. Pick the next one.
For the third team choice for Group A will be Ladera Boys.
Hiyo ni Ladera Boys bana. Hiyo inaisha hapa kwetu Fort Worth. So ni timu ambayo iko na vijana watupu. Kwa msijali sana. Timu tunapanga kawaida kabisa. Msisemi ya kwamba tunaonea au vipi. Na kwenda kutambulisha timu ya tatu kwenye group B. Na hiyo timu inaitwa
Cranes.
Cranes. Hiyo ndo timu ya tatu ambayo inakwenda kwenye group B kama jinsi mnavyoona.
And for the fourth team, for Group A, the final one will be facing Ballers in Christ. We have for you Houston Stars FC.
Eh bana, hiyo ni Houston Stars kutoka Houston pale kwetu bana. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia, mambo bado yanaendelea, na mimi naenda kuchagua timu ya mwisho kabisa kwenye grupe zetu mbili. Hii ndo timu ya nne ya mwisho kabisa kwenye grupe B, na hii inaitwa Warriors
United. United.
Hizo ndo timu zetu nne ambazo tumezigawa kwenye makundi mawili.
This is Group A, this is Group B. Team 1 versus Team 4. That will be Ballers in Christ. And Houston Stars, Team 2 versus Team 3.
Eagle Nor versus Libera Boys.
We have on Group B, Team 1 versus Team 4.
So Sharp Kids versus Warriors.
Team 2 versus Team 3.
It's going to be Youngster versus Alacranes.
Yes, that's what we have for y'all. Make sure y'all pop out. Everybody in Fort Worth. Yeah, come see how African people play.
Okay. Tuambie mtawatangazia schedule yote pale kuna kwenye page.
Sasa ndugu wapenzi watazamaji wa AK Mzalendo TV na wapenzi ambao wanaishi hapa kwetu Texas, tunawaambia kwamba tayari timu tumeshaichagua timu B na group A. Hivyo basi tunaomba muendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya Instagram na YouTube. Tutakwenda kupanga schedule yote, mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu na timu ambazo zitapambana kama jinsi mnavyoona. Tumeshachagua timu za huku na huku. Timu ambayo tulichagua ya kwanza kwenye timu B itacheza na timu ya nne kwenye timu A, na timu ambayo tumechagua ya pili kwenye group B itakwenda kucheza na timu ya tatu kwenye group A. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo. Tunachowaomba ndugu zangu, fikeni uwanjani. Mashabiki, kama una timu yako ya Wabondo, please sana watangazie Wabondo tarehe 31 kuna tournament ya Waafrika ambayo tumeiandaa hapa kwetu Texas. Tunaomba sana tarehe 31 mechi zitaanza kupigwa, yaani pale saa 3 asubuhi kabisa mechi ya kwanza inaanza. Tunachowaomba fikeni, tunachowaomba fikeni kabisa. Msiangalie kwamba mimi ni mzee, mimi ni nani. Njoo uburudike. Labda ukiona mechi inapigwa pale utageuka kijana kama sisi. Wazee wote fikeni. Karibu, karibu sana.
Thank you for watching. Have a good day.